Asubuhi ya leo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu. Hebu sema amina iliyoshiba. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu, mlioko mahali hapa Dodoma, Tanzania, na hata nje ya mipaka yetu, ambao mnatutazama kupitia channel yetu ya Nuru TV. Basi muda huu tunakwenda kuanza mahubiri yetu ya siku ya leo, siku ya Jumapili ambayo inasema kama Daudi, ni siku aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kufurahia. Piga makofi kwa Bwana aliye hai popote pale ulipo. Haleluya! Hebu sema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, lina uwezo wa kuinua vilivyoshushwa, lina uwezo wa kuponya vilivyoumwa kwa muda mrefu. Sema leo kwa neno la Bwana nitafunguliwa, nitatendewa mema, nitajazwa nguvu zake. Sema leo kwa neno la Bwana nitabarikiwa kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Sema Mungu Baba, katika asubuhi ya leo ninaomba nisipitwe na ibada hii kupitia neno lako. Ninataka nikusikie wewe, nikujue wewe, nikutumikie wewe katika jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amina. Haleluya. Ni Jumapili ambayo imejaa tabasamu la Mungu. Haleluya. Imejaa nini? Semeni imejaa tabasamu la Mungu kwa sauti kabisa. Kwa hiyo kama ulikuwa na huzuni, leo utapata tabasamu. Kama umekuja kinyonge nyonge, utapata nguvu mpya. Haleluya, haleluya. Kama ulikuwa unaumwa, mwambie jirani yako afya ipo. Sema Yesu yupo, mponyaji yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa umefungwa kwenye gereza, basi Yesu anazo funguo za kukutoa gerezani humo, maana yeye ndiye hakimu wa kweli anayewatetea watu wake ambao wamekabwa kwenye kona na shetani kwa mashtaka mbalimbali. Yeye ni mwamuzi wa haki, hapokei rushwa yoyote. Sema amen. Atakutetea mpaka mwisho. Sema mpaka mwisho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usiogope wewe ambaye tunasikiliza mahubiri haya siku ya leo, Mungu atakufanyia popote pale ulipo katika jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe. Jumapili iliyopita nilifundisha somo linasema Mungu anataka watu wake wawe kama yeye alivyo. Mungu anataka watu wake wawe kama yeye alivyo. Semeni amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na nikasema ili tuwe kama Mungu anavyotaka tuwe, lazima tujue Mungu ni nani, si ndio? Tukasema lazima tujue asili ya Mungu ni nini. Bwana asifiwe. Hebu sema asili ya Mungu. Haleluya. Ni kama vile leo nasema asili ya Mgogo ni wapi? Hebu sema ni Dodoma. Sema ni Dodoma. Kwa hiyo asili ya Mungu ni wapi? No. Asili ya Mungu ni mbinguni. Ni wapi? Sasa watu hawajui mbinguni ni nini. Mbinguni sio jengo. Mbinguni ni rohoni. Sema amina. Bwana asifiwe. Mbinguni ni wapi? Ni rohoni. Kwa hiyo Mungu asili yake ni mbinguni, yani asili ya Mungu ni rohoni. Ni wapi? Hebu sema ni rohoni. Asili yake ni nini? Ni roho. Hebu sema ni roho. Ina maana Mungu hana mwili kama wa kwangu na wa kwako. Sema amen. Kwa hiyo tukasema kama tunataka tuwe kama Mungu, si ndio? Tutembee kama Mungu, tuwaze kama Mungu, tusikie kutoka kwake, si ndio manake? Tukasema kuna mambo mangapi? Manne. Ya kwanza tukasema lazima tujue asili ya nani? La pili tukasema tabia za Mungu, si ndio? Aha. Tukasema matendo yake na mamlaka ya neno lake. Sema amen. Bwana sifiwe. Kwa hiyo Jumapili nikafundisha nikasema Asili ya Mungu ni roho. Hebu semeni ni roho. Hebu semeni ni roho. Kwa maana hiyo, ukitaka kutembea na Mungu lazima uingie kwenye hilo patano. Ina maana hivi, ukiomba maombi yako ukiwa mwilini hayajibiwi. Tunaelewana mahali hapa? Ukiimba sifa ukiwa mwilini, hizo sifa zinaenda bure. Ukihubiri neno la Mungu ukiwa mwilini, haya mahubiri hayatamsaidia mtu yeyote. Tunaelewana mahali hapa? Iwe ni kumtoa kwenye tatizo alilonalo. Ninaweza nikahubiri maneno mazuri nikasema Mungu hapendi kuwahuzunisha wanadamu. Kweli imeandikwa. Lakini mimi ambaye nawakilisha ujumbe huo lazima niwe rohoni, maana maneno ya Mungu yaliyoandikwa ni roho. Yesu anasema maneno haya niwaambiayo ni roho, tena ni nini? Tena ni uzima. Kwa hiyo maneno ya Mungu ni roho. Hebu semeni ni roho. Kwa hiyo mimi mtumishi wa Mungu nikisimama mahali hapa napohubiri neno la Mungu lazima nikae rohoni, kwa sababu sizungumzi na miili ya watu, nazungumza na roho za watu. Hebu sema amen. Kuna watu mmenielewa mahali hapa? Mwambie jirani yako, mchungaji hazungumzi na mwili wako. Nazungumza na nini mchungaji? Na roho ya mtu. Hebu sema roho ya mtu. Huyo mtu ndiye aliyetoka mbinguni, na huyo mtu ndiye Mungu anataka siku ya mwisho auone uzima wa nini? Wa milele. Huu mwili wa nyama hauendi popote. Ukifa watasema tulikuwa naye. Wanaweza kukuambia maneno mazuri sana, wakakushadalia wanavyoweza kusema, lakini huo mwili kwa kweli, kadiri unavyokaa kwenye jeneza unazidi kutoa harufu, unazidi kuharibika. Sema amen. Lakini yule wa rohoni, huyo tunasema alikuwepo, sasa hayupo. Huyo ndio nazungumza naye siku ya leo. Huyo ambaye alitoka rohoni, huyo ambaye Mungu alisema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa hiyo nikasema Yesu alikuja duniani kurejesha sura ya Mungu iliyoharibiwa na dhambi kupitia Adam na Hawa. Sema amen. Ndio maana mtu anapookoka, anapooshwa na damu ya Yesu, huyo mtu sasa sio wa mwilini tena, ni mtu wa rohoni. Na Paulo anasema tazama, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Wewe ni kiumbe kipya pale ambapo unapomkiri Yesu. Nje ya kumkiri Yesu unahesabiwa mtu wa mwilini. Hebu sema mtu wa mwilini. Na Yesu akasema, akamwambia Nikodemo, kilichozaliwa kwa mwilini na kilichozaliwa kwa roho ni nini? Nikasema hivi, baraka zangu na baraka zako zipo katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ili hizo baraka zije kwenye uhalisia wake. Kwa mfano, labda ni mtu anaomba apate kazi, si ndio? Yale ni maombi unaomba, kama haupo rohoni. Ndio maana unakuta watu sasa wakishaomba haujajibiwa, wanasema ngoja tuende kwa wataalamu tukajaribu. Lile tatizo la kiroho halitatulii kwa njia ya uganga wala uchawi wala matambiko. Anayetatua ni yule ambaye ni wa rohoni, huyo ambaye alipulizia pumzi ya uhai wapi? Ndani yangu na ndani yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoomba maombi ni kazi unataka, ili hiyo kazi ije kwenye uhalisia wake, lazima iende katika mfumo wa kiroho. Na maandiko yanasema katika Warumi 8:16, Paulo anasema Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Ina maana unapokwenda mbele za Mungu, Roho Mtakatifu anashuhudia na roho yako, sio na mwili wako. Anashuhudia na ile sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Mtu anapookoka, anaposafishwa kwa damu ya Yesu, anarejeshewa hali ya wana. Maandiko yanasema na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nani? Wana wa Mungu. Hawa ndio waliaminio jina lake. Wanaweza kuliamini jina la Yesu, sio mwilini. Wa mwilini hawezi kuliamini. Ndio maana wengine wanasema Yesu sio mwana wa Mungu, wengine wanasema Yesu sio Mungu. Mimi nasema Yesu ni Mungu. Tena Yesu ni mwana wa Mungu, tena Yesu ni Mungu.
Mungu huwezi kumtafakari unavyojua wewe. Na ndio maana Yesu anasema, Baba, kazi nimemaliza. Sasa nirejeshe ule utukufu uliokuwa nao pamoja na wewe. Tumefanana na wewe Mungu. Sisi ni kitu kimoja. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka maisha yako yatembee rohoni. Wanaotembea rohoni wamefanikiwa. Wanaotembea rohoni wamemwona Mungu. Wanaotembea rohoni wana shuhuda nyingi sana. Maana walipoomba walijibiwa. Walipoita jina la Mungu aliwaitikia. Hebu sema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na watu wa rohoni, watu wa mwilini. Siwasikii vizuri. Nazungumza na watu wa mwilini, wa rohoni. Wale wa rohoni wapunge mkono popote pale walipo. Haleluya, haleluya. Kwa sababu wewe ni wa rohoni, na maandiko yanasema Bwana ulitazama neno lake apate kulitimiza. Namwomba Mungu la kutimizia haja yako. Ingia katika namna rohoni, lile ombi lako ambalo unaleta mbele za Bwana. Nina imani leo kuna mtu ambaye Bwana anakwenda kumtendea, kwa sababu Mungu si mwongo, Mungu si Athumani, Mungu sio Juma, Mungu ni Mungu ambaye ahadi zake ni za, sema ni za milele. Mwambie jirani yako ukilala we ni wa mwilini. Mwambie ukisinzia we ni wa mwilini. Mbona mmeonga kwa taratibu? Au ushajipanga kulala nini? Hebu tuseme kwa sauti. Mwambie ukisinzia we ni wa Yes.
Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Rudia tena.
Je,
Mstari wa 7.
Mstari wa 7 anasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Hakika Bwana Mungu, hebu semeni hakika.
Hakika
Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia siri zake watumishi,
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Hebu sema watumishi wake manabii kwa sauti. Kuna yule dadangu amekuja hapa akaongelea habari ya kutembea katika utakatifu. Amesoma Matendo ya Mitume sura ya 3. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema sisi ni watumishi wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Na akasema yule Mungu ambaye alikuwa ndani ya Petro hajabadilika.
Amina.
Sisi ndio tumebadilika kupitia tabia zetu, kupitia mawazo yetu na kutokujua kwamba asili yetu ni ya nini?
Ni ya mbinguni.
Ya rohoni. Kwa hiyo usiishi kwa kuendekeza mambo ya mwilini. Paulo anasema anayefuata mwili anataka kufa, lakini anayefuata roho anatafuta uzima wa nini? Wa milele. Sema amen. Jamani, tumeelewana mahali hapa? Kwa hiyo Jumapili iliyopita niliongelea kipengele cha asili ya nani? Mwambie jirani yako asili yako ni ya mbinguni. Kwa sauti.
Asili yako ni ya mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Na hata Wakolosai 3:1 inaongelea hilo jambo tena, mchungaji. Wakolosai 3:1. Karibu some kwa mic.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza Biblia inasema,
Chukua microphone. Haleluya. Wakolosai ngapi? 3:1. Karibu.
Nasoma. Basi mkiwa mmefunuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko.
Basi mkiwa
Mmefunuliwa pamoja,
mmefufuliwa, mmefunuliwa.
Mmefufuliwa.
Yes.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Basi kama wewe unaamini, wangapi wanaamini wamefufuliwa na Kristo? Haleluya. Anasema tuyatafute yaliyo wapi? Hebu sema yaliyo juu. Semeni kwa sauti. Yaliyo juu manake ya mbinguni, ya rohoni. Hebu sema ya rohoni. Hebu sema wenyeji wetu si wa hapa duniani. Ni wa wapi? Sema ni wa mbinguni. Ni wa wapi? Ni wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Kwa Hiyo tuyatafute wapi? Yeah? Ya wapi? Semeni ya rohoni. Semeni ya rohoni. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo asili ya Mungu ni ya roho, na hao walio wake lazima wawe nini? Wa rohoni. Maandiko yanasema tuvifishe viungo vyetu, hali zetu, ili tubadilishwe tuwe wa nini? Wa rohoni. Mtu mwenye mawazo ya kidunia hawezi kupatana na Mungu. Haijalishi amesoma, haijalishi hajasoma, haijalishi ni tajiri au ni maskini. Lazima uingie kwenye mfumo wa mawazo ya nani? Ya Mungu. Yaani anasema watu wawili wasipopatana hawawezi kutembea nini? Kristo na kanisa lake. Yesu hafanyi mambo na kanisa la kimwili. Anafanya kazi na kanisa ambalo limeelewa maana ya mambo haya, kwamba Mungu ni roho na hawa mabuduo, hebu semeni imewapasa. Kupasa tunasema ni nini? Imewalazimu au inalazimu? Manake hutaki, lakini lazima ukubali kuingia kwenye huo mfumo. Yaani nje namna hiyo, Yesu anasema hawa wananiabudu kwa midomo nini? Wananiabudu bure na mioyo yao iko mbali nami. Ina maana tangu asubuhi ukija kwenye ibada, uko hapa kanisani, unaanza kufikiria ng'ombe wako, unaanza kufikiria mahali ulikoweka pesa zako. Wewe ni wa mwilini na unatoka unasema nimetoka kanisani, lakini mbingu zimeandika sifuri. Unakuja hapa kanisani, yani mawazo yako hayapo kwa Mungu. Unaanza kufikiria chakula ulichoacha nyumbani, unaanza kufikiria marafiki, unaanza kufikiria kesho utakavyoenda ofisini ukapige dili. Nakwambia unachelewa. Mwambie jirani yako unachelewa. Bwana sifiwe. Kabla hujaanza kuabudu, Mungu anaangalia moyo wako kwanza. Yaani chochote unachofanya, ndio maana maandiko anasema chochote mnachofanya kwa tendo au kwa nini, fanyeni katika jina la nani? Huyo Bwana ni roho, sio mwili. Yaani maana yake uingie rohoni. Unataka kufunga, eh? Ndiyo nataka nifunge, lazima niingie rohoni. Sasa kuna watu wengine unakuta amefunga, unakuta sasa ndiye amezidisha story. Halafu mpaka mwingine siku moja akasema, nimesahau kama leo ilikuwa ni siku ya nani? Ya kufunga, nimekula bwana. Kwani kwa sababu ukitembea na Roho Mtakatifu anasema atawakumbusha yote, atawafundisha yote. Kinachotuletea tofauti ni pale ambapo Roho Mtakatifu yupo lakini sisi tuko mwilini. Sasa haviwezi kwenda pamoja. Ni wangapi wanataka waombe Mungu awajibu maombi yao? Hata mimi ni mmoja, sema amen. Nikitaka Mungu anijibu maombi yangu, lazima nipambane na hali ambazo zinanipinga kuwa mtu rohoni. Maana ziko hali ambazo zinakupinga we na mimi, ili tuendekeze mambo ya nini? Ya mwilini. Haya macho haya lazima ukabiliane nayo kweli kweli kabisa. Kwa sababu vitu vingi unaviona kwa macho. Unaweza kumuona mtu kwa macho haya nyama ukamdharau, hujamwambia mtu, umemwona tu ukasema huyu bure kabisa, huyu feki tu huyu bwana, lakini umejiambia wapi? Sasa unasahau kurohoni Mungu ndiko anakokaa. Sema amen. Haleluya. Mawazo yako unaweza kufikiria wengine vibaya. Unaweza kumuona kijana anatembea barabarani, amemwona binti anatembea hapo, mawazo yake yote amehamishia kwake, namna atakavyotenda dhambi. Hata binti vile vile. Sasa Mungu anataka, ukitaka kutembea na yeye, hebu sema mawazo ya Mungu ni matakatifu. Sema maneno ya Mungu ni matakatifu. Hebu sema amen. Kwa hiyo asili ya Mungu ni ya rohoni. Na tukasema tabia za Mungu, tabia ya kwanza ya Mungu ni utakatifu. Andika hicho kipengele. Tumesema Mungu anataka nini? Andika hivi, Mungu anataka watu wake wawe kama yeye alivyo. Sehemu ya pili. Sehemu ya ngapi? Sehemu ya ngapi? Leo nazungumzia sehemu ya pili yenye vipengele viwili. Sehemu ya ngapi? Jumapili zungumzia sehemu ya kwanza inayohusiana na asili ya nani?
Leo nazungumzia kipengele cha pili chenye kinachosema tabia ya nani? Tabia ya nani? Ya Mungu. Tabia ya nani? Au tabia zake. Tabia za nani? Za Mungu. Tabia za nani? Za Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo leo nitaongelea vipengele viwili. Kipengele cha kwanza tazungumzia utakatifu na huruma za Mungu. Kipengele cha kwanza ni nini? Utakatifu. Na kipengele cha pili kwa habari ya tabia nitazungumzia huruma za nani? Za Mungu. Kuna watu wamenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia, tunachambua sasa utakatifu wa Mungu ukoje. Kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa 3. Wanaosoma tukimbizane muda. Isaya 6 mstari wa 3. Au anzia mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Nasoma Kitabu cha Isaya ile sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia yote imejaa utukufu wake.
Dunia yote imejaa nini? Anasema akaona wale malaika, si ndio? Wale malaika, sura mstari wa pili. Rudia tena pale.
Mstari wa pili anasema juu ya, nitaanzia wa kwanza. Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu semeni mfalme Uzia kwa sauti. Semeni wote mfalme Uzia.
Mfalme Uzia.
Isaya anasema hivi, ule mwaka alipokufa mfalme Uzia ndipo nikamwona Bwana. Tunaelewana mahali hapa? Sasa kwa nini Isaya aseme hivyo? Ina maana huyu mfalme alisababisha Isaya asinam. Amosi 3:3.
Biblia inasema
mwone Bwana. Kwa maana gani? Manyanyaso yake, mateso yake, njia zake. Uzia alikuwa ni mfalme wa Yuda na aliwatesa watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa anasema alipokufa tu ndipo nikamwona Bwana. Labda kabla sijavuka hapo, yawezekana kwenye maisha yako kuna vitu vya aina ya mfalme Uzia ambavyo vimesababisha usimwone nani? Usimwone Bwana. Ujumbe wangu ni huu kwako. Lazima ukubali Uzia wako afe ili umwone Bwana. Lazima ukubali kile ambacho kinaleta mapingamizi kwako kife ili umwone Bwana. Anasema alipokufa Bwana, alipokufa Uzia, ndipo nikamwona nani? Nikamwona nani? Kama kwenye maisha yako nikasema mfalme Uzia alileta mahangaiko kwa Isaya na ikafanya mpaka akaingia kwenye dhambi za usengenyaji. Na ndio maana Isaya anasema nilipoona mbingu zimefunguka wanaimba mtakatifu mtakatifu, akasema nikajua mimi ni mtenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu haya ni mambo ya rohoni. Yamkini Isaya alijaribu naye kuimba kama wale malaika, aungane na wale malaika. Alipojaribu kufungua midomo, midomo ikakataa. Alipojaribu kusema ikakataa. Kwa nini imekataa? Maandiko yanasema ndipo malaika Bwana akaruka mbio, maana aliona kuna hukumu inamjia, akaenda mbio, akachukua kaa la moto akamwekea kinywa chake. Alipotakasika Ndipo maandiko yanasema sasa ni mtume nani? Mungu hawezi kutuma kinywa kichafu. Hawezi kutuma kinywa kichafu. Leo lazima utakasike kwa kala Bwana. Lazima leo Mungu akutakase ndio uende kufanya kazi yake. Isaya anasema ndipo nikatakasika. Anasema ndipo akasikia sauti ikisema ni mtume nani sasa? Hebu soma mpaka mstari wa 8.
Mstari wa 8 anasema,
Anza tena moja.
Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea.
Ole wangu kwa maana nimefanya nini?
Nimepotea.
Haya, twende.
Kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Haleluya. Angalia dhambi inavyofanya watu wasimwone Mungu. Isaya anasema ole wangu, maana nimekaa katika midomo ya watu wachafu. Ole wangu. Bwana Yesu asifiwe. Miaka yote Isaya alikuwa ni nabii, si ndio? Ni nabii mpakwa mafuta ya Bwana. Ni mtu ambaye anatabiri vitu vizito vikubwa, lakini hakujua kwamba Mungu alishamwekea mgongo. Anasema ndipo nikaona. Hebu sema ndipo nikaona. Semeni kwa sauti.
Ndipo nikaona.
Ina maana macho yake yakafumbuka. Dhambi inapofusha, dhambi inachafua. Kuna watu ambao tunasema Mungu nipe macho ya rohoni. Ukitaka hiyo macho ya rohoni, lazima ukubali kuingia kwenye mfumo wa rohoni. Lazima ukubali utembee katika njia za nani? Isaya anasema ndipo nikaona. Hebu sema ndipo nikaona.
Ndipo nikaona.
Semeni kwa sauti.
Ndipo nikaona.
Ni wangapi ambao natamani na waone? Umekaa miaka mingi sana hujaona. Na sizungumzii tu kwa mambo ya rohoni. Kuna vitu ambavyo hujaviona kwa sababu macho yako yamepofushwa. Isaya anasema Uzia alipokufa ndipo nikamwona Bwana. Huyo Uzia ni nani? Huyo Uzia inawezekana ni dhambi unaitenda. Huyo Uzia inawezekana ni mambo unashirikiana nayo. Huyo Uzia inawezekana ni mambo ambayo njia ambazo unazotembelea zimesababisha macho yako hayawezi kumwona Bwana. Zimesababisha familia yako haiwezi kumwona Bwana. Kuna familia na kuna koo ambazo zimekaa kama Isaya kabla hajatakaswa. Wanataka wamuone Mungu lakini kuna vizuizi. Wanataka wamuone Bwana njia za Bwana, uone matendo ya Bwana. Yani uende Mungu anasema ni mtume nani? Akutume wewe ambaye umeshamwona Bwana. Sema amen. Aha, kumbe Isaya pamoja na kuwa ni nabii, alikaa katikati ya midomo ya wanini? Watu wenye nini? Midomo michafu.
Mimi nimeangamia, maana midomo yangu ni najisi.
Ni najisi.
Na watu ninaoishi nao ni najisi kama mimi.
Mwambie jirani yako, wale unaoishi nao kule nyumbani kwako, mtaani kwako, hawajakuacha salama. Au naongea uongo bwana? Mtikise jirani yako, kila mmoja mtikise jirani, mwambie wewe hauko salama. Mwambie hauko salama. Hauko salama. Wale unaokaa nao ndio unaweza kushangaa tu ghafla na kuletea maneno. Unajua nilikuwa nimepita pale barabarani nikamwona yule dada leo, yani nilivyomwona tayari. Hebu sema tayari. Hebu sema tayari. Haleluya, haleluya. Shetani anajua nguvu ya kinywa. Anajua. Mchungaji nakosea. Hebu sema shetani anajua nguvu ya nini? Ya kinywa. Mlango wa mafanikio ya mtu yamebebwa na vitu vitatu. Kwanza, kinywa chake. Cha pili, masikio. Cha tatu, hebu sema macho. Tunaelewana? Yale unayoyaona, yale unayosikia na yale unayosema ndio yanasababisha usiende popote kabisa. Kawaulize wana wa Israeli Mungu alimwambia Musa awatume wapelelezi katika nchi ya nini? Nchi ya Kanaani, si ndio? Nchi ya nini? Nimesema ukisinzia wewe ni wa mwilini. Msamehe tu sijakusomea. Wewe kama unasikia unasinzia wewe ni wa mwilini. Kabisa. Umekuja kwenye nia kwa sababu ya kuabudu, si ndio? Aha. Kwa hiyo Musa alituma wale watu 12, si ndio? Wakaipeleleza nchi, si ndio? Maandiko yanasema wale makabila 10 waliporudi wakasema, Bwana, ile nchi sisi tumeiona ni njema na zabibu ni hizi hapa, lakini majitu yanakaa kule ni hatari. Lakini nasema ile nchi inakula nini? Ina maana waliona kila siku watu wanazikwa wanakufa. Aha. Halafu wanasema yale majitu hatuyawezi, waliona, si ndio maana? Bwana asifiwe. Kwa hiyo walizungumza, wakaona, wakasikia. Maeneo matatu ambayo lazima uyalinde sana: kinywa chako, macho yako, masikio yako. Kuna wengi mnatamani, Mungu nataka nisikie sauti yako. Mungu nataka niwe nabii mkubwa Tanzania na duniani. Sasa Isaya mwenyewe alikwama. Alikwama akasema ole wangu. Ole wangu. Mstari wa 6 anasema.
Mstari wa 6 anasema.
Wa 5, sorry.
Ndipo niliposema ole wangu.
Ole wangu.
Kwa maana nimepotea.
Nimepotea. Ni wangapi wamepotea? Wako wengi wamepotea. Sikiliza, Mungu akikuacha kuandika barua, anakuacha kimya kimya. Kinachotokea kwako, ulikuwa unaomba sasa maombi tena hayaendi. Unajaribu kufunga haviendi. Ndio maana nazungumzia kipengele cha utakatifu. Isaya ameona malaika wale maserafi na makerubi wanaimba, nasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Ina maana ngazi ya Mungu ya utakatifu ni kuu sana. Yaani kuna ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, ngazi ya tatu. Cheo chake ni kitakatifu. Sema amen. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anataka walioko duniani. Daudi anasema katika Zaburi ya 16 mstari wa 3, anasema watakatifu walioko duniani ndio wanakupendeza wewe. Hebu tusome pale Zaburi ya 3 ya 16 mstari wa 3.
Biblia inasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Watakatifu walioko duniani. Kwa nini aseme walioko duniani? Yesu anasema hivi, wenye haki au wenye afya hawamhitaji daktari. Tunaelewa mahali hapa? Ina maana wale walioko mbinguni walishashinda vita. Wale hawapigani tena vita vya kiroho wala hawakemei pepo. Ila wewe ambaye bado uko duniani halafu unaishi utakatifu, mpigie Bwana makofi na vigelegele. Anasema watakatifu walioko duniani, hao ambao kila siku wanajaribiwa, kila siku wanasikia mambo mazito, kila siku wanasikia maneno mazito, lakini wamekubali kujikana na kuishi utakatifu. Anasema hawa ndio bora, hawa ndio bora, hawa ndio bora, hawa ndio bora. Mungu anataka tubariki, lakini lazima tuingie kwenye mfumo wake, na mfumo wa Mungu ni utakatifu. Njia zake ni takatifu. Amesema katika kitabu cha Isaya 35 mstari wa 8. Nataka nikimbizane na muda. Isaya 35 mstari wa 8.
Isaya sura ya 35 mstari wa 8, Biblia inasema, na hapo patakuwa na njia kuu.
Na hapo patakuwa na njia kuu.
Na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu.
Njia ya utakatifu.
Wasio safi hawatapita juu yake.
Wasio safi hawatapita juu yake.
Bali itakuwa kwa ajili ya watu hao. Wasafirio wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia.
Kuna wanaona waliookoka wamechelewa, si ndio? Wanaona ni washamba. Wanaona hawajui lolote. Ah bwana, sisi tunakunywa pombe tumechana, yani tumefunguka sana akili. Siku ya hukumu nakwambia ndugu yangu, wewe endelea kupiga bia zako na pombe yako. Hey, endelea kusengenya watu. Maana Biblia inasema kwamba wenye dhambi wazidi kufanya nini? Wewe kama umeona kabisa kwamba Hakuna sababu ya kuishi maisha ya aina mbili, mara kwa Yesu, mara duniani. Maandiko yamekataa, yanasema walio vuguvugu atawatapika, si ndio manake? Sasa sikiliza, anasema ile njia itaitwa njia ya nini? Njia ya nini? Maandiko yanasema katika kitabu, karibu mchungaji.
Humo kutakuwa na barabara kuu,
Huko kutakuwa na barabara kuu,
nayo itaitwa njia takatifu. Watu najisi hawatapitia humo, ila tu watu wake Mungu.
Ila tu, yani hiyo njia mchawi hapiti, mzee wa matambiko hapiti, nyumba ya pili hapiti, mwongo hapiti,
Wapumbavu hawatadiriki kuikanyaga.
Aya, Yesu anasema msiwe wapumbavu. Wapumbavu maanake ni nani? Ni wale ambao wanajua kabisa hii ni dhambi alafu wanaifanya. Kwani mara ngapi umesikia mahubiri wewe? Mara ngapi umesikia mahubiri na bado unafanya yale yale? Ina maana ndani mwako kuna geuko la nia. Sasa Mungu anasema na ile njia, anasema mle humo. Rudia tena mchungaji.
Humo kutakuwa na barabara kuu.
Humo ni wapi? Humo ni wapi? Haya ni maandiko ambayo Mungu alikuwa anayaandaa kwa sababu ya ujio wa Kristo. Ile njia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, maandiko yanasema watu wa njia ile wakateswa. Yaani maana yake ile njia ni wokovu. Watu ambao wameokoka. Mungu anakataza waliokoka kutembea katika njia mbaya. Anasema njia ya waliokoka itaitwa njia ya utakatifu. Akikanyaga mchawi anapigwa na shoti ya mbinguni ya umeme. Akikanyaga mganga wa kienyeji atakipata cha kupata. Mimi nakushauri leo, badilika. Anza kuishi njia za kumpendeza Bwana. Anza kutembea katika njia za Bwana. Hautapungukiwa na jambo lolote. Mungu akamwambia Joshua, sikiliza Joshua, Musa amekufa, chukua kijiti sasa, peleka watu wangu njia Kanaani. Akamwambia, na maneno haya yasitoke kinywani mwako, wala sitakuacha, sitakupungukia. Lakini wewe Yoshua, hakuna mtu ambaye atasimama mbele yako. Kama nilivyokuwa na Musa, nitakuwa pamoja na wewe. Musa alikuwa nani? Musa alimpendeza Bwana. Musa alikuwa mpole kwa Bwana. Musa alikuwa nabii wa Bwana. Walitembea na Bwana. Aligawanya bahari ya Shamu ikagawanyika. Ah, Bwana sifiwe. Haleluya, haleluya. Anasema njia ile hawatapita wachafu.
Humo kutakuwa na barabara kuu,
Humo duniani kwa walokole, kwa waliokoka.
nayo itaitwa njia takatifu.
Mwambie jirani yako njia ya kwenda mbinguni haina badiliko. Mwambie njia ya kwenda mbinguni haina badiliko. Mwambie wala usijaribu kubadilisha kwa mfumo wa dhehebu lako. Haleluya.
Watu najisi hawatapitia humo.
Watu wachafu, hebu sema wachafu, hawatapitia wapi? Yaani usitarajie umetenda dhambi alafu unasimama mbele za Mungu. Mungu haangalii wenye dhambi. Ukitaka Mungu akuangalie, ukubali kuoshwa na damu ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu Kristo. Sisi wote wakati mwingi watu tunajichafua, lakini pia ujue thamani ya damu ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu Kristo ikusafishe ili sasa utembee katika njia ya haki. Sema amen.
Watu najisi hawatapitia humo,
Watu wachafu,
ila tu watu wake Mungu.
Hebu sema watu wake Mungu. Mungu ni mtakatifu au ni mchafu?
Mtakatifu.
Semeni ni mtakatifu. Anaposema watu wake ni wale ambao wamekubaliana na yeye.
Amen.
Watu ambao wamekubali maagizo yake yote.
Oh.
Watu ambao wamekubali kusikia sauti yake.
Amina.
Watu ambao wamekubali kujikana. Watu ambao wamekubali kuacha mambo ya dunia wakamfuata yeye. Sema amen. Na ndio maana Paulo anasema iwe ndani ya hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya nani?
Ya Kristo.
Ndani ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Ili ampendezeshe nani? Yesu alikubali kuwa na nia ya kutukomboa. Akasema hata kama ni aibu nitaipata. Sikiliza ndugu yangu, njia ya wokovu sio starehe. Tunaelewana mahali hapa? Hii njia mbinguni si ya kula bata. Bata tutakwenda kula siku ya mwisho katika ile karamu ya nani? Sema ya mwana kondoo. Lakini ukiwa hapa duniani, Yesu anasema duniani mnayo nini? Mnayo dhiki. Lakini pamoja na dhiki, anasema huyu mkuu wa dunia hana kitu kwangu. Pamoja na changamoto za kiuchumi, pamoja na changamoto zilizoko duniani, tunataka mbele za Mungu tuishi utakatifu. Kwa hiyo Isaya, hebu sema Isaya, alipoona mbingu zimefunguka Akamwona mfalme amekaa, eti makerubi yamejifunika na mabawa sita, mawili yamefunika, mawili ya kuruka, si ndio? Haleluya! Na yale mengine chini ya kumwabudu Bwana. Akasema ole wangu, nimekwisha. Hivi nauliza swali, ina maana Isaya pamoja na unabii wake angeweza kuendelea kutabiria watu waseme ni nabii mkuu wa Tanzania? Kumbe Mungu alishamwacha. Anasema na ni mdomo tu mchungaji amesema midomo yangu michafu. Sasa kuna wengine sio mdomo peke yake, wengine macho machafu, masikio machafu, mikono michafu. Kingine simtaje wenyewe. Michafu. Yaani kuna watu ambao kuruka barabara kupeleka ombea kwa watu sio haba. Anasema jamani, nimenifika mpaka hapa, mpaka saa ngapi? Ya Mungu akisikia tu jogoo kwe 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 kwe, anasema asante Yesu. Saa 12 naenda kwa hodi hodi, utafikiri amekuja na shida kubwa sana. Mama nani, nimekuja kukusalimia asubuhi ya leo. Habari za hapa lakini. Yaani rafiki yangu nimelala usiku, yani sijapata amani kabisa. Sijapata amani kabisa yani. Hujapata amani yeye. Yani mwenzangu jirani yangu jana, yani jana walikuwa wanapigana na mume wake. Kwa hiyo wewe ndio mbea, wewe ndio mwandishi, si ndio? Wewe ndio mwandishi eh? Wewe ndio mwandishi. Midomo peke yake Isaya anasema ole wangu. Na akaona vile visingizi vinafanya nini? Akaona ikiendelea namna hii nitakufa. Kwani kwa sababu Mungu anapokukabidhi wito huwa anafuatilia. Ina maana Mungu alikasirika juu ya Isaya kwamba anaendelea kutabiria watu wangu wakati ni mchafu kiasi hiki. Wewe nami tumeitwa. Hivi tunaelewana mahali hapa? Tumeitwa na wito tulioitiwa ni mtakatifu. Wito tulioitiwa ni mtakatifu. Ukiitwa wito wowote ni mtakatifu. Sikiliza, Musa alikuwa anachunga kondoo kule kwa Midiani, kwa Yethro. Halafu Mungu anataka mpe wito wa kwenda kuwakomboa na wanani? Waisraeli wapi? Utumwani. Maandiko yanasema Musa akaona kichaka kinafanya nini? Kinawaka moto hakiteketei. Akasema nitageuka nione nini? Kioja hiki au maajabu haya. Alipogeuka anataka kwenda kusogea, Mungu akamwambia, vua viatu vyako. Mahali hapa anaposimama ni patakatifu. Mahali hapo anaposimama ni pa, maana yake eneo hili limetengwa. Limetengwa. Nataka nikufundishe habari ya utakatifu kama hujui. Neno utakatifu maana yake ni kutengwa kwa kazi maalum. Ndio maana utakatifu. Utakatifu maana yake ni kutengwa, ni kutakaswa. Wewe na mimi kama kanisa, kanisa linaitwa eklesia, maana yake mkutano wa Mungu, mkutano mtakatifu wa Mungu. Kanisa sio jengo, kanisa ni watakatifu. Kanisa ni takatifu. Kanisa la Kristo ni takatifu. Anasema hakuna atakayepita humo mpaka amekuwa mtakatifu. Sasa hata tangu asubuhi, tangu sijui, tangu wiki iliyopita mpaka leo, muulize jirani yako ni mangapi umewaza ndugu yangu. Mwambie mangapi umewaza. Mwambie umewaza mangapi? Umeona mangapi? Umeshika mangapi? Mwambie amekuacha salama. Ya amekuacha salama. Umeona? Umesikia? Alafu
Sema.
Umesema. Umesema. Wangapi wanataka kumwona Bwana? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu hawezi kutembea na mtu yeyote mpaka amekubaliana na Mungu. Watu wawili hawatatembea njia moja wasipo. Ina maana hii, njoo Samueli.
Njoo. Yaani watu wengine huwa kuna wakati wanatembea na Mungu, habari yako?
Salama.
Mzima kabisa. Wow, habari za Yesu? Njema eh? Kabisa eh? Yaani watu wengine wanampiga Mungu mangumi namna hiyo. Mnatembea pamoja, tusi linampiga Mungu nini? Eh? Sema ngumi mpaka Samueli ameogopa. Eh, njoo Samueli hapa. Mbona umeenda? Bwana asifiwe.
Amen.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Sawa. Sasa ni watu walio wanafanya nini mchungaji? Mungu ni mwema. Hebu sema dhambi ni mangumi. Sasa tutapatana hiyo safari? Tutafika? Nachofanya kwa huyo kitu gani? Naamsha hasira wapi? Naamsha hasira wapi? Ndani yake. Na pengine mimi ambaye nampiga ngumi hata sina uwezo kama si ndio? Sasa maandiko yanasema wakamhuzunisha nani? Roho wake Mtakatifu. Akaanza kupigana nao. Unapotenda dhambi ya mawazo unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Isaya 63 mstari wa 10. Mwambie jirani yako umempiga Mungu mangumi mangapi?
Biblia inasema kitabu cha Isaya sura ya 63 mstari wa 10, lakini wakaasi,
Lakini wakaasi
wakamhuzunisha roho yake mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao.
Akawageukia. Sikiliza, kuna watu wengine mnapita kwenye changamoto. Hiyo changamoto Mungu hataiondoa mpaka umebadilika. Na usijaribu kusema mchungaji hana upako. Wewe mwenyewe una shida. Wewe mwenyewe. Ndio maana unakuta watu wanapenda kukimbilia kwa manabii kutabiriwa uongo. Na kuona kesho kutwa unapata gari. Kesho kutwa nakuona unapanda ndege. Sasa Mungu hawezi kubariki mtenda dhambi. Huyo sio Mungu unayemjua kwenye Biblia. Tunaenda mahali hapa.
Lakini wao walikuwa wakaidi.
Lakini wao walikuwa wakaidi.
Wakaihuzunisha roho yake takatifu.
Wakaihuzunisha roho yake takatifu.
Basi Mungu akageuka.
Basi Hebu sema Mungu akageuka.
Akawa adui yao.
Akawa adui yao.
Yeye mwenyewe.
Yeye, hebu semeni yeye mwenyewe.
Akapigana nao.
Sasa kuna vita vingine watu wamekuwa ni wepesi kusema shetani shindwa, pepo mweusi wa bluu wa kijani, sema yote. Lakini Mungu hakemewi. Unaweza kuwa unamkemea nani? Unapiga kwa sababu hujamuuliza Mungu. Unaweza kuwa unamkemea Mungu mwenyewe. Hebu mwambie jirani yako Mungu hakemewi. Fikiria ama mchungaji Isaya mwenyewe kama si Mungu alimfunulia. Sasa kuna watu ni mabingwa, akiomba kidogo tu shindwa na kusambaratisha. Wewe unamsambaratisha Mungu? Kaa kwanza chini, jihoji kwamba wiki hii nimetembeaje na Mungu. Mwezi huu, leo ni mwezi wa 6. Tulisema mwaka huu ni mwaka wa nini?
Matendo.
Wa matendo makuu. Sasa kuna wengine tumechelewa kwa sababu gani? Hatujakubali kutembea na Mungu. Tunataka tujiongoze wenyewe. Mungu anasema mtakapoisikiliza sauti yangu kwa nini?
Kwa bidii.
Kwa bidii na kuyatunza maagizo yangu yote, ndipo nitakapowatukuza juu ya mataifa Yote.
yote.
Akasema utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa unapoingia, unapotoka. Sasa kinyume chake ni nini? Kuna watu ambao wamelaaniwa wanapotoka na wanapoingia. Anasema na uzao wa tumbo lako. Sasa baraka za Mungu ni takatifu, wapendwa. Hii tunaelewa mahali hapa? Ndio maana Mungu hachanganyagi mambo. Ukienda kwa mganga akupige chale ndio upate mtoto au akusafishe na madawa, usifikiri ukipata mtoto ni Mungu amekupatia mtoto. Ni shetani ameruhusu mtoto apatikane, lakini kwa masharti yake. Ndio maana watoto saa nyingine wanakuwa ni machizi machizi wakati mwingine, ama kama sio machizi wanakuwa na kusumbua. Kwani kwa sababu hawajatokea mlango wa nini? Wa baraka. Wametokea mlango wa nini? Wa laana. Maana maandiko yanasema nitabariki uzao wa nini?
Wa tumbo lako. Sema amen. Kuna watu wameendelea mahali hapa jamani. Baraka za Mungu ni takatifu, hazichangamani na dhambi yoyote. Nataka nizungumze na kanisa la mahali hapa na wale wananitazama popote duniani kwamba baraka za Mungu hazichangamani na kitu chochote cha uchafu. Yeah? Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Mithali 10:22. Mithali 10:22.
Mithali sura ya 10 mstari wa 22, Biblia inasema baraka ya Bwana hutajirisha.
Baraka ya Bwana utajirisha,
wala hachanganyi huzuni nayo.
Habari njema inasemaje?
Baraka za Mungu Mwenyezi ndizo ziletazo fanaka.
Ndizo zinazotajirisha.
Juhudi za mtu haziongezi hapo chochote.
Haziongezi hapo chochote. Rudia tena dili nao.
Baraka ya Bwana hutajirisha.
Hebu semeni baraka ya Bwana utajirisha.
Baraka ya Bwana wala hachanganyi huzuni nayo.
alafu Sasa hiyo baraka ya Mungu hachanganyi na nini? Na huzuni. Mtoto Mungu anataka kukupatia mtoto. Yani huyo mtoto ampe Mungu nini? Hebu sema utukufu.
Utukufu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa kuna watu ambao tunachechemea, tunataka Mungu atujibu kwa viwango vya juu. Lazima kubali kuingia gharama ya kubadilika. Amen. Tumeelewana mahali hapa?
Amen.
Nimesema utakatifu ni hali ya kufanya nini? Nimesema ni kutengwa, si ndio? Yaani umetengwa katika hali ya usafi usio wa kawaida.
Amina.
Hali ya kutengwa. Kwa nimesema tabia ya kwanza ya Mungu ni nini?
Utakatifu.
Hebu semeni utakatifu. Na Mungu anataka watoto wake wawe na nini?
Watakatifu.
Wawe
watakatifu.
Wawe watakatifu. Watembee katika tabia nini? Tabia nini? Hebu sema ya utakatifu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo baraka za Mungu hutajirisha, lakini Mungu aweke baraka wapi? Mzee jirani yako. Binti unaangalia saa simu, unaangalia simu au Biblia? Hey. Macho yako lazima yakombolewe. Kinywa chako lazima kikombolewe. Masikio yako lazima yakombolewe. Yaani maana yake kuanzia sasa ukisikia mtu ambaye anaongea kinyume na Mungu wako, mwambie Bwana tuachane kuanzia leo. Maana maandiko yanasema tokeni kati yao. Kuna ushirika gani kati ya nuru na nini? Kuna ushirika gani kati ya hekalu la Mungu na nini? Na ibada ya nini? Ya sanamu. Wewe ambao umeokoka halafu unaanza kutumia mwili wako kwenye zinaa, maana yake unafanya ibada ya nini? Ya sanamu. Wewe ambaye umeokoka bado unaruhusu kinywa chako kinasengenya watu, kinaongea matusi. Sasa sikiliza. Sikiliza niseme na moyo wako. Usifikiri mbinguni utaenda kwa sababu una wachungaji wengi au siku ya kufa watakuja maaskofu. Ile mbingu imeandikwa utakatifu na nini? Hakimu ni Mungu mwenyewe, hana msaidizi, ye mwenyewe. Maandiko yanasema nikamwona kinywani mwake kuna upanga nini? Mkali kwa ajili ya hukumu ya siku ya mwisho. Pale kuna kunyosha nini? Wala Mungu apokee nini? Rushwa. Maandiko yanasema matendo ya kila mtu yatawekwa nini? Yatawekwa wazi. Utaonyeshwa ulivyokuwa unakwenda kwa waganga wa kienyeji. Utaonyeshwa jinsi ambavyo ulikuwa unawangia nyumba za watu. Utaonyeshwa jinsi ambavyo ulikuwa unalewa. Utaonyeshwa jinsi ambavyo ulikuwa unamwibia Mungu zaka na dhabihu. Utaonyeshwa. Sasa tabia ya Mungu ni nini?
Utakatifu.
Sema ni utakatifu. Na anataka kanisa lake liweje? Liwe takatifu. Amesema njia ile hakitakipita nini? Kitu kichafu chochote. Baraka za Mungu tajirisha, lakini asichangamane na nini? Na huzuni yoyote. Na Mungu anasema nawapenda wale. Hatumpendi Mungu kwa Maandiko yanasema unaingia kwenye maombi, Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu, maana najua huu ni wakati wangu, maana imeandikwa katika kitabu cha Mithali 8 mstari 17, Baba umesema kabisa, unaliangalia neno lako, umesema na wapenda wanipendao na wanitafuta kwa bidii wataniona. Sasa Baba, naomba nione, nione na nyumba yangu. Mwongo wewe, akuone na wizi wako huu, akuone na hizo rushwa unazotoa, akuone eti Baba sasa nione, maana amesema nitafuta kwa bidii wataniona. Kwanza mwenyewe kwa wiki umesali mara tatu, alafu anasema je, mchungaji, wanitafuta kwa nini? Kwenye mkesha haji, kwenye mkesha haji. Siku hizi naona mkesha umekuwa ni watu 6 7. Endelea kulala, endelea tu kulala. Kuvuna tutavuna pamoja. Utakuja kwanza, tumeshaenda mbali. Maana kuna watu makanisani wana mihemko ya kidini. Yaani kuna wakati wanaisha kama wiki mbili tatu wana moto sana na nani? Na Mungu. Ikifika mahali unazima. Ukishaokoka wewe sio dunia hii. Wokovu ni gharama. Wokovu ni nini? Ni gharama. Wengine wanapolala wewe hulali, unawaombea. Usipoombea mtaa wako wachawi watajaa. Watakuwaja kwenye zizi lako la ng'ombe. Watawagia watoto wako, wataanza kuvuta bangi, wataanza kulewa. Hakuna wokovu kustarehe. Hey! Haleluya, haleluya. Sasa wengine wameokoka wanataka starehe. Watu wa Jumapili wanaabudu sanamu. Yaani kama unakuja ibada kama leo Jumapili peke yake, wewe ni mwabudu sanamu. Kwa sababu gani? Mungu wako sio Jumapili peke yake. Mungu ni wa siku zote. Na ndio maana maandiko yanasema zile roho saba za Yesu katika Isaya 11 anasema na roho ya kumcha nani? Ya kumcha Bwana. Maana roho ya ibada. Mtu wa ibada ukikaa sokoni unafanya biashara unasema Mungu, saa ngapi itafika saa 9 nifunge niende kanisani? Ibada. Hakuna namna kutambuliwa na madhabahu ya mbinguni. Wavivu hawaendi mbinguni, kwa taarifa yako. Wavivu hawaendi wapi? Na kitabu cha Ufunuo kinasema wala kinyonge hakitaonekana ndani yake. Lazima niseme na nyinyi watu wa Mungu. Ndio, mimi naona hali ya kanisa ni mbaya. Mbaya kabisa. Na ukiangalia shughuli ambazo watu wanafanya za msingi sana hakuna. Unaweza kuta mtu aje kanisani Jumanne, lakini ameenda kwa rafiki yake kumsalimia. Mtu amekuja nyumbani kwake tu anapiga story. Amekuja tena mama mkwe. Akija mama mkwe mwambie twende kwanza kanisani, tukitoka tutaongea. Haleluya, haleluya. Oh, unajua nitembea na mama mkwe na baba mkwe. Baba mkwe na mbingu yake. Mwambie leo ni siku ya nini? Ya ibada. Twende kwenye ibada. Tukishatoka ibada tutaongea, si ndio maana yake? Haleluya, haleluya. Ndio maana kiwango chako cha kiroho kinazidi kufanya nini? Kufifia. Waswahili wanasema hivi, ng'ombe hanenepi mnadani. Wanataka tu kuja Jumapili moja hapa tuje kuja rohoni. Inawezekana? Ah, bwana we. Eti jamani Waswahili, ng'ombe anaweza kunenepa sikio mnada? Mpe majani ya kutosha, tumbo lifanye nini? Lijae. Hawezi kunenepa. Wakichinja utakuta ni kitu ovyo kabisa, kinamwagika nini? Maji ya utelezi utelezi namna hii. Ukitaka ng'ombe anenepe unafanyaje? Unamlisha kwa muda mrefu, si ndio maana yake? Unampatia majani tofauti tofauti. Ndio maana yake unakuja hapo unakuta mchungaji Devota anafundisha mambo ya uchumi, unamkuta mwingine anafundisha sijui nini. Vyote ni vyakula vya nini? Vya rohoni. Tunaelewana tuelewani? Wangapi wameelewa? Punga mkono wako. Tumeelewana eh? Mwambie jirani yako wewe. Mwambie wazee, mwambie wewe. Badilika. Mwambie wewe. Badilika. Haleluya, haleluya. Hey! Watu wamekuwa ni watu wa ibada moja. Tunashangaa sana. Sasa Isaya anasema nilipojaribu kunyoa kinywa changu, kiligoma. Hebu sema kiligoma. Hebu sema kiligoma. Mchungaji soma tena.
Soma tena. Hiyo hiyo ulikuwa unasoma. 24. No, Mithali 10:22.
Mithali 10:22, Biblia inasema,
Au soma tena.
Anasema, baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo.
Hachanganyi huzuni nayo. Na huzuni ya kwanza ni katika dhambi. Huzuni nyingine kutokubali kumtii nani? Kuna makanisa mimi nimepita huko, unakuta kuna washirika wanapambana na mchungaji wao. Mpaka inafika mahali wengine wanazidi mpaka huduma nazira. Unachelewa. Aliyepita sio mchungaji. Umeitwa na Mungu mwenyewe. Tunaelewa mahali hapa? Yeah. Mimi sijakuita. Aliyekuita ni nani? Kazi yangu mimi ni kukuonyesha njia kwa nini ya kwenda. Na unajua neno la Mungu nini? Hebu sema ni upanga. Kuna wakati watumishi wa Mungu wanahubiri sehemu mbalimbali duniani, lakini yale maneno mengine yamekuwa ni ukakasi kwenye maisha nini ya watu. Kwa sababu gani? Hebu sema neno ni upanga. Jamani, ukikata utasikia vizuri? Ukikata maneno utasikia vizuri?
Hapana.
Aha. Kwa hiyo upanga ukipita, ukikata mahali, mchungaji bwana anatusema sana bwana, alafu ananifuatilia fuatilia sana mambo yangu. Sasa ngoja nikwambie, kanisa la watakatifu ni kanisa ambalo linatumia upanga mkali. Huo upanga unakata kwenda na kufanya nini? Ninamkata mshirika na mchungaji pia namkata. Tunaelewana mahali hapa? Hatuna kanisa la kumhubiria mtu anavyotaka. Tuna kanisa ambalo tunahubiri kama Mungu anavyotaka watu wawe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa tubadilike kuanzia leo, si ndio maana yake? Namna yako ya ibada ibadilike. Hakuna mbingu unaenda katika hali hiyo, nikwambie tu kweli. Hata kama utakutana na washirika na mwambia wewe uko nje. Unajua bwana, sisi kanisani kwetu hamna shida. Yaani mchungaji wetu ana upendo tu. Yaani atakuja pale kanisani yaani unavyotaka tu yeye. Yaani hamna shida. Hamna shida. Yaani kule kanisani kwetu hamna. Yaani kule kanisani kwetu ya Ngoja nikwambie. Tulikuwa na mchungaji hapa. Kuna kanisa moja tulikuwa na mchungaji Devota. Yule mtumishi anaweza kumuita kijana kama huyo hapo, Sospeter njoo. Haya, simama hapo. Haya, njoo Delina. Delina sije. Njoo. Njoo wewe. Sasa unasikia, unafahamu huyu? Wewe? Sasa unasikia nasemaje? Huyu ni pando lako huyu. Anasema nani? Na huyo nabii tumekaa na mchungaji pale. Lile kanisa likawa na vijana wa sherati. Na akishawakutanisha na mnaza anasema kuanzia leo maana ni Bwana ameonyesha mnaweza kuendelea kuishi kama mtu na mke wake. Na Mungu sio sijasema kwa sababu yako, sawa? Haleluya. Kwa nini nimesema hivi? Maandiko yanasema siku za mwisho Shetani atainua viwango vya imani tofauti tofauti ili watu waache imani ya kweli wakimbilie imani za uongo. Na imani za uongo zinapenda kupepetea watu. Kupepetea watu. Akimwona mke ambaye ni mtu ambaye ni tajiri kanisani, kama na mke wa pili anasema, akihubiri mambo ya uzinzi hasemi hapa, anaruka. Labda kama huyo jamaa siku ya hayupo kanisani atahubiri, lakini kama yupo hawezi. Kwa sababu gani? Ameogopa yule mtu analeta faida kanisani. Sikiliza nikwambie, njia tuliyoitiwa ni utakatifu. Hatuwezi kubadilisha njia nini? Lazima ujue umetengwa. Sema nimetengwa. Umetengwa maanake wewe si wa dunia hii. Hapa duniani upite kama nini? Kama mgeni. Kuna wengine wanaishi duniani kama wenyeji, wanataka wakae hapo duniani, Na dunia, maandiko yanasema wale wa dunia, dunia huwasikia na huwapenda. Lakini Yesu anasema, Baba, nimewapa hawa neno langu na dunia itawachukia. Akasema wakiwachukia ninyi hawajaanza na ninyi, hata mimi walinichukia. Kwani kwa sababu Mafarisayo walijua dini hata kuliko wewe, lakini ndani mwao hawana utakatifu. Wanasimamia maandiko lakini hawatekelezi kilichoandikwa. Sema amen. Mimi na wewe tunatakiwa tutekeleze kilichoandikwa. Mungu akisema usiibe, usiibe. Akisema usiseme uongo, pambana. Kuna wengine wana tabia kusema uongo. Ikiwezekana ingia kwenye maombi ya toba na kufunga, uongo uondoke. Maana maandiko yanasema katika kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 8, anasema waongo, anasema waoga na wasioamini. Hebu soma pale. Ufunuo 21 mstari wa 8.
Biblia inasema lakini watu waoga, wasioamini, wapotovu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu na waongo wote, mahali pao patakuwa ndani ya lile ziwa liwakalo moto na madini ya kiberiti.
Lakini watu waoga, wasioamini, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu na wao wote Aya.
Hicho ndicho kifo cha pili.
Hicho ndicho kifo cha nini? Semeni kifo cha pili.
Kifo cha pili.
Kifo cha kwanza mtu anakufa nini?
Mwili.
Sema mwili. Kifo cha pili ni kibaya kuliko cha nini? Cha kwanza. Maana kifo cha pili unapelekwa ziwa la nini? La moto usiozimika milele na nini? Na milele. Bwana asifiwe. Anasema waongo na wasioamini.
Wasioamini.
Rudia pale msomaji wa King James.
Anasema bali waoga,
Bali waoga. Hebu sema uoga. Hebu sema uoga. Ni tabia ya nani? Sema ni tabia ya shetani. Sema uoga. Ni tabia ya nani? Mungu wetu sisi si mwoga, ni jasiri. Si ndio maana? Kwa hiyo mwanadamu yeyote anapokuwa mwoga anashindwa kuambia watu habari ya dhambi, anashindwa kuwashuhudia watu ukweli. Maana anasema bali waoga. Maana yake ni tunaliaibisha jina la nani? Upo katikati ya watu wanaiba, wanasema na mimi nitapokea rushwa. Wewe ni mwoga. Kuna mahali dhambi imekukamata, imekuzingira. Badala uwe na ujasiri uikemee, unakubali ile dhambi inatendeka. Wewe ni mwoga. Anasema bali waoga. Kinachofanya watu wengi wanatenda dhambi ni uoga. Hebu sema ni uoga. Sema kwa sababu ni uoga. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe binti unaweza kutishiwa. Kijana anaweza kuambia haki ya nani? Usipofanya moja mimi nitakupiga kisu. Mwambie piga kisu lakini utaona cha moto. Sasa wengine ni waoga, anasema wasema nichinje, ngoja tufanye nini? Tende dhambi. Usikubali kutenda dhambi binti wa kike. Usikubali kutenda dhambi we mama, we baba. Lazima uwe jasiri. Sema amen. Alafu ya pili,
bali waoga, na wasioamini, na wachukizao, na wauaji, na wazinzi, na wachawi, na hao waabuduo sanamu.
bali waoga na wasioamini, na wachukizao, na wauaji, na wazinzi, na wachawi, Waabudu sanamu manake nini? Waganga wa kienyeji, wafanya matambiko. Ndugu zangu wagogo, mnasikia mahali hapa? Nishasema nikasema mambo ya kwenda makaburi kutambika achana nayo, unakwenda jehanamu. Tukishamzika marehemu, nikasema hivi, kama ni kujengea kaburi kajengee, muite fundi afanye nini? Haina shida. Shida ni pale ambapo mnaanza kufanya ibada za pombe na mbuzi na nyama. Hii ni ibada ya sanamu. Haijalishi mchungaji wako ameenda pale kaburini, mchungaji hana mbingu. Hii ni ibada ya sanamu kabisa. Maandiko yanasema kuna kumbukumbu la waliokufa. Marehemu akishakufa amezikwa. Tunaona mahali hapa? Tukishamfanyia matanga na ibada kumwaga basi. Haya mengine ni ibada za kipagani, lazima mtoke huko. Lazima mtoke huko ndugu zangu, mnasikia? Waliookoka hakuna mahali Biblia inasema Yesu alikufa wakaenda kupanda msalaba makaburini. Kuna hicho kitu? Hakipo. Ndio maana wachungaji wengi wananichukia, maana nawaambiaga ukweli. Hakuna. Sisi tunaendaga andiko kwa andiko. Sema andiko kwa andiko. Watuonyeshe mahali Paulo alisema marehemu akifa mtaenda kupanda msalaba makaburini. Haipo. Hebu semeni haipo.
Hapana, sema haipo. Haleluya, haleluya. Tunataka kuijua Biblia inavyosema, si wachungaji. Hakuna mchungaji mwenye mbingu wala askofu. Mbingu ni ya Yesu mwenyewe. Anaitwa moto ulao, anaitwa moto mkali. Yeye hana huruma kwa watu ambao hawataki kubadilika. Achana na ibada za sanamu. Achana na ibada za sanamu. Nasikiliza, watu wanafanya matambiko, wengine ibada za sanamu. Unakuta marehemu akifa wanasema kaa chini tukunywa nini? Tunywe nywele zako. Huu ni upuuzi. Hebu sema ni upuuzi. Haleluya, haleluya. Hebu sema ni upuuzi. Tena ni ujinga. Haleluya, haleluya. Oh, unajua sasa kumaliza mambo ya matanga ya ukoo lazima tukae chini tufanye nini? Nenda saluni. Mimi nasema kama kuna mtu amekufa, nenda wapi? Nenda saluni. Kwa nini uende saluni? Si ulikuwa umelala kwenye msiba, umelala kwenye udongo, si ndio? Sasa unataka unafanya nini? Usiende kunyoa nywele, fanya nenda wapi? Saluni. Chukua shampoo yako, osha nini? Osha nywele zako, jipake nini? Mafuta. Oh, unajua marehemu anakufa, sasa ni baba mzazi. Baba mzazi anahusiana nini na nywele zako? Usijinga kabisa huo. Yaani baba yako mzazi nywele zako zinahusiana naye nini? Lazima tupate mafundisho. Kaa chini, unaanza kunyoa. Na anayekunyoa mwenyewe na maagano na nani? Na shetani. Hakuna mahali Biblia imesema mtu akifa anyolewe nywele. Haipo. Haipo. Nasema tena haipo. Nasema tena haipo. Haleluya. Na Biblia imesema usiongeze wala usipunguze. Mapokeo ya kidini yamekuja kuongeza vitu na kupunguza vitu. Ibada za sanamu, hebu sema ibada ya sanamu. Ibada nini? Ibada ya sanamu. Moyoni mwako umejaza vitu. Yaani kwenye moyo wako unapokuja kanisani, halafu kwa moyoni umejaza madude yako. Hebu sema madude. Madude. Madude ya dhambi yamekaa moyoni. Wewe si unajijua mwenyewe. Wewe angalia kwenye moyo wako. Maana maandiko yanasema Bwana uangalia mpaka wapi? Kwenye moyo wako. Anajua. Anajua. Sasa unapokuja mbele za Mungu umebeba vinyago vyako. Mungu anasema nitawajibu sawa sawa na nini? Waangalie wasome andiko mchungaji. Kitabu cha Ezekiel sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea mpaka wa 7. Ezekiel 14 17. I think 14. Niangalie kwanza. Tumefika. Mchungaji. Ezekiel 14 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Soma.
Biblia inasema,
Sikiliza kwa makini.
Ndipo baadhi ya wazee wa Israeli wakanijia, wakaketi mbele yangu.
Wazee wa nini?
Wa Israeli.
Wa Israeli wanamtafuta Mungu, si ndio? Twende.
Ndipo neno la Bwana likanijia kusema.
Yaani hawa wazee walienda kwa nabii, hebu sema walienda kwa nabii. Walienda kwa nani? Kutafuta nini? Sema majibu. Sema suluhisho la familia zao. Haya, twende.
Mwanadamu, watu hawa wametoa vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao.
Mwanadamu.
Nao wameweka kwazo la uovu wao mbele ya nyuso zao. Je, ni laiki yangu niulizwe na wao katika neno lolote? Basi sema nao uwaambie, Bwana Mungu asema hivi.
Bwana Mungu asema hivi.
Kila mtu wa nyumba ya Israeli atwae vinyago vyake na kuvitia moyoni mwake.
Hivyo vinyago vimetiwa wapi? Moyoni mwake.
Na kuliweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake. Na kumwendea nabii, mimi Bwana nitamjibu neno lake sawasawa na wingi wa sanamu zake.
Yaani ukienda kwa nabii yoyote, umeenda kutafuta majibu ya familia yako. Mungu anasema nitawajibu kwenye huo ukoo sawasawa na wingi wa hizo sanamu kwenye ukoo wenu. Iwe ni Wachaga, iwe ni Waha, iwe ni Wasukuma, sawasawa na nini?
Na wingi wa nini? Wa vinyago vyao. Ile walivyotia katika mioyo yao. Twende.
Ili niwakamate nyumba ya Israeli kwa mioyo yao wenyewe, kwa sababu wamefarakana nami kwa vinyago vyao.
Ndio maana nimesema Mungu sio mwili. Anaposema moyo manake roho yako. Mahali anapokaa Mungu ni kwenye moyo wako, si ndio manake? Sasa Mungu anasema pale anapotakiwa akae, haoni kitu, ameona vinyago hapo. Mungu hawezi kukaa mahali kuna kinyago. Sasa kuna wengine wakuta kinyago chake ni mume wa mtu, mwingine ni boyfriend wake. Yaani akitembea kila saa tu anamwaza boyfriend mpaka anasinda kwenye simu. Wanaanza kutumia ile message. Sio tu kwenye simu, kwenye mawazo yake, si ndio manake? Ah, usiniangalie vibaya hapa. Bwana asifiwe. Hebu sema kinyago. Haleluya. Yaani unakuta tu anamwaza, unajua, unasikia yani Maria. Hata nikilala usiku yani sipati usingizi. Yaani hata nikinywa maji nakwenda kwenye glasi. Sema mwongo wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu sema kinyago. Wametia wapi? Wengine kinyago chao ni mpira wa Simba na nini? Simsema kwa sauti. Na hilo pepo limekamata siku hizi hata kwenye mambo ya harusi, ndio maana siende hata kwenye sherehe siku hizi. Nasikia hey, wale wa Simba. Unaona ni mama inapiga eti. Wanatoa pesa na wanachokitolea hawajui. Upagani umeingia kanisani. Unaona waliokoka wanacheza kwaito. Hivi mnanielewa mnielewi? Nenda kwenye kipindi kuna send off ama nini? Ama harusi. Utashangaa pastor. Unaweza kushangaa mshirika wako anakuambia hebu njoo tucheze. Halo. Hebu sema kwaito. Hawa ni waliokoka. Nenda ukuta waliovaa kwenye hizo sherehe sasa. Wamevaa nguo za wadogo zao. Wamama waliokoka wamevaa nguo za nani? Za wadogo zao. Alivyojibabua sasa utafikiri ni Jesse, utafikiri ni kuzimu yuko. Yaani kama macho ni yaani hata ni shida, hebu sema ni shida tupu. Sema ni shida tupu. Haleluya. Maandiko yanasema iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo nini? Alivyo mtakatifu kwa tabia zake. Hebu sema kwa miondoko yake. Miondoko yetu ni ya kimbinguni, sema amen. Kuzungumza kwetu ni kwa nini? Kwa mbinguni. Kuna mtu mwingine mahali hapa? Hebu sema tabia ya utakatifu. Hebu sema nimetengwa na Bwana. Haleluya, haleluya. Kipengele cha pili namalizia ni kipengele cha huruma. Kipengele cha nini? Cha huruma. Angalia kitabu cha Luka. Huruma zake Mungu. Kitabu cha Luka sura ya 6. Kitabu cha Luka sura ya 6. 36.
Nitasoma kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 36. Biblia inasema, basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma.
Naam. Rudia tena.
Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma.
Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na nini? Kama alivyo na nini? Na huruma. Ninaomba turudie hilo andiko sisi wote.
Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma.
Kwa sauti.
Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma.
Tabia nyingine ya Mungu ni nini? Hebu sema ni huruma. Semeni kwa sauti, ni huruma. Kitabu cha Maombolezo 3:22. Tunakimbizana na muda. Maombolezo 3:22.
Biblia inasema, Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi.
Habari njema. Ni huruma za Bwana kwamba tufanye nini? Ni huruma za Bwana kwamba hatu. Rudia tena.
Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi.
Unajua kuna tofauti ya huruma na rehema na neema. Wangapi mmeelewa? Semeni kuna tofauti ya huruma na rehema na neema. Neno huruma lina maana gani? Kujali. Hebu sema kujali. Lakini neno rehema linamaanisha kusamehe. Kufanya nini? Kusamehe. Lakini neno neema ni upendeleo tunaopata kwa Mungu pasipo kufanya nini? Semeni pasipo kustahili. Kwamba kuna tofauti ya huruma, rehema na neema. Nimesema huruma ni ile hali ya kujali, si maana yake? Ni ile ya kufanya nini? Mungu tabia yake nyingine Mungu alionayo, ana tabia kujali watu wake. Anasema ni huruma zake Mungu hatuangamii. Ina maana kama Mungu asingejali, wengine tusingekuwa mahali hapa. Tunaelewa mahali hapa? Maombolezo nasema ni kwa huruma zake nani? Bwana tufanye nini? Hatuangamii. Ndio maana maandiko nasema katika Yohana 3:16, na jinsi hii Mungu alifanya nini?
Alipenda ulimwengu.
Akafanyaje?
Akamtoa mwanawe pekee.
Alafu
ili kila amwaminie asipotee.
Tuseme tena pamoja. Semeni kwa jinsi hii Mungu aliupenda nini? Akafanyaje? Kilichomfanya amtoe mwanawe pekee ni nini? Semeni Bwana asifiwe. Yaani huo upendo wa Mungu, huruma ndio ilimgusa Mungu kwa upendo wake amtoe nani? Ina maana upendo wa Mungu sawa ulikuwepo, kwa sababu tangu mwanzo Mungu ametupenda, si ndio? Alituumba kwa sababu alitupenda, si ndio? Ndio maana akatofautisha na wanyama, si ndio? Lakini huruma zake, alipoona Epafra na mimi na wengine tutakwenda motoni, ikabidi amtume nani? Mwana wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na nini? Awe na nini? Na uzima wa nini? Wa milele. Kwa hiyo tabia nyingine ya Mungu ni Mungu mwenye nini? Hebu sema mwenye huruma. Haleluya. Angalia kitabu cha Mathayo ile sura ya 10 mstari wa 35 mpaka 38.
Biblia inasema, kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 35 hadi 38. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye.
Sorry, Mathayo 10 kuanzia 35.
Ndiyo. Ndiyo.
Wow. Sorry, 9. Mathayo 9. Mathayo 9. Kuanzia 35.
Anasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Na alipowaona makutano alifanyaje? Aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka. Hebu semeni, walikuwa wamechoka na kufanya nini?
Kutawanyika.
Na kutawanyika. Endelea.
Ndipo alipowaambia wanafunzi wake.
Amesema ametawanyika kwa sababu ya nini?
Anasema, na alipowaona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Ndio.
Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize kwa makini ninapomalizia somo hili. Yaani iko hivi, ukiona umepona ugonjwa, jua ni huruma za nani? Ni huruma za nani? Ukiona mlevi kaacha ulevi alafu akageuzwa na Mungu, ni huruma zimefanya nini? Zimeingilia kati. Ina maana Mungu hapendi kuona watu wake wakiangamia. Anachofanya kwa huruma zake, anainua msaada kupitia watumishi wa Mungu au mtu wa jirani, anakwambia twende kwenye maombi utapona, sio maana yake? Bwana asifiwe. Ndio maana Waisraeli wakati walimkosesha Musa, walipotengeneza ndama wakaiabudu. Musa alipotoka mlimani akakuta wanaabudu sanamu ya ndama, alikasirika, si ndio? Akavunja nini? Zile mbao, si ndio? Alipozivunja zile mbao, Mungu akamwambia Musa, nenda katengeneze tena mbao nyingine kama zile zile, nami nitaziandika nini? Sheria zangu. Maandiko yanasema baada ya hapo ndipo Mungu akapita katikati ya Musa mbele yake akasema, Bwana Bwana ni mwingi wa nini? Wa rehema, wa huruma na nini? Na rehema. Yeye si mwepesi wa nini? Wa hasira, bali usamehe maelfu kwa nini? Kwa maelfu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitengo cha huruma, kwa nini nafundisha hivi? Kuna watu huku duniani hawana huruma. Hebu sema hawana huruma. Semeni kwa sauti. Hivi kama unaweza kumwona mama ambaye amebeba mimba ya miezi mitano minne, anaenda kwa daktari anamwambia huyu mtoto bwana simtaki huku tumboni. Fikiria. Halafu anaenda kwa daktari, wale madaktari wa shetani wengine, anaenda pale, mtoto anaanza kukatwa kiungo kimoja baada ya nini? Ya kingine. Ya kingine, wanakata miguu, kata mkono, toboa macho, anavuta kidogo kidogo. Nataka nifundishe kwa sababu gani? Watu sasa hivi hawana huruma. Hawana huruma. Na Bwana aliniambia tangu Jumapili iliyopita kwamba hili somo. Akaniambia kazungumze na kanisa. Nimeona watu hawana huruma na watu wangu. Watu wanapokufa na dhambi, na maana huna huruma. Huna huruma. Yaani unaona watu wanalewa mtaani. Unasema najua injili. Injili bwana tu ni ya mchungaji bwana. Mchungaji anataka kuhubiria watu. Mwambie jirani yako huna huruma. Haleluya. Wenye huruma, moyo wako hauwezi kutulia. Utasema jamani, huyu mama, huyu binti, huyu jirani ataendaje motoni? Maana Yesu anasema katika Yohana 17 mstari wa 18, anasema Baba, kama ulivyonituma duniani, vivyo hivyo na hao nimewatuma ulimwenguni. Tukafanya kazi ile ile, kuwahurumia wengine, kuwaponya wengine, kuwasamehe wengine, kuwapenda wengine, kuwalisha wengine. Tunaelewa mahali hapa? Tunaelewa mahali hapa? Sasa kanisa la leo hawana huruma. Na ndio maana Yesu akasema katika kitabu cha Mathayo sura 5 mstari wa 20, anasema haki yenu isipozidi haki ya nani? Ya Mafarisayo, hamtaenda mbinguni. Akazungumzia habari ya upendo. Akasema imeandikwa, mpende jirani yako, mchukie nani? Adui yako, si ndio? Akasema lakini mimi nasema kila mchukie jirani yake adui yake, anasema huyo ni muuaji, si ndio maana yake? Akasema waombeni wapendeni wanao nini? Wanaowaudhi, alafu tena muombeni. Akasema muwe kamilifu kama nani? Kama Baba yenu aliye wapi? Bwana Yesu asifiwe. Amesema muwe kamilifu kama nani? Ukamilifu wa Mungu ni huu watakatifu. Maana akasema kuna mtu mmoja alitoka Yerusalemu akateremkia wapi? Mji wa nini? Sema wa Yeriko. Katikati ya njia alikutana na nani? Sema na majambazi. Alikutana na nani? Na vibaka, si ndio? Anasema akamnyang'anya yule mtu akampiga, lakini anasema Yesu akasema kuna mtu mmoja alipita pale, Mlawi. Hebu sema Mlawi. Sema mtu wa ibada. Maandiko yanasema alipita wapi? Pembeni. Akaja naye kuhani, na anawahi kwenye ibada. Yaani ibada ndio muhimu kuliko kuwapenda watu. Akapita pembeni, anawahi wapi? Ibada. Kuna watu huku duniani wanapenda ibada, hawana upendo. Yaani wana ibada wameshikana hivi, lakini hawana upendo kusaidia watu. Yesu akasema akaja Msamaria mmoja. Msamaria manake ni watu ambao hawana agano na Mungu kama Wayahudi, kama watu wa Yuda. Huyu Msamaria sawa sana mataifa. Amefika pale akiwa na punda wake, si ndio? Akashuka kwenye punda. Maandiko yanasema akamganga yule mgonjwa, akampaka divai, akambeba, akampeleka chumba cha nini? Nyumba nini? Ya wageni. Akalipa bili ya siku ile, akasema na kesho nikija, gharama yoyote ambayo itaongezeka nitawajibika mimi. Yesu akamuuliza yule mwanasheria, kati ya Mlawi, kati ya kuhani na Msamaria, nani alikuwa na huruma? Simjibu wenyewe. Msamaria. Msamaria, eh? Ehe. Na Yesu akasema makahaba na nini? Watafanya nini? Watawatangulia. Na hakuna kitu kibaya kama mtu kukutangulia. Haleluya. Kwa nini watutangulie? Wale watabadilika leo wataishi sawa sana mapenzi ya Mungu. Leo tu wewe umekaa miaka 40 kanisani, hauna mapenzi ya nani? Hupendi watu, huna huruma. Hiyo mbingu haikuhusu ndugu yangu. Ndio maana Isaya anasema ole wangu. Sema amen. Kwa hiyo nataka kuanzia leo utakatifu na huruma. Sema utakatifu na huruma. Ni wangapi wanasema wataanza kuishi kwa maisha ya huruma? Inua mkono wako nikwambie kitu. Hebu sema utakatifu iwe sehemu ya maisha yangu na huruma. Nimesema hivi, mtu mwenye huruma ataenda kuwahubiria watu habari. Mko tayari kufanya hivyo? Mko tayari kufanya hivyo? Nataka muinue mikono yenu nione. Inua mikono yenu juu kabisa nione. Nimesema ni wangapi wako tayari kwenda kuwatembelea wengine? Wagonjwa hospitalini, walioko magerezani. Bwana asifiwe. Vijana kushuhudia vijana wenzao waachane na dhambi waje kwa nani? Haleluya. Kinachofanya mpaka watu wahubiriwe injili, lazima uwe na moyo wa nini? Wa huruma. Kuona kwamba huyu ndugu yangu atendaje motoni? Hawa watu wa Buigiri wa Dodoma watendaje motoni? Ndio maana Yesu akasema hivi, mavuno ni mengi, watendakazi ni nini? Wachache, si ndio? Kwa hiyo hata Buigiri mavuno tayari, ila wavunaji wachache. Mimi naomba leo Mungu aguse moyo wako. Nasema naomba leo Mungu aguse nini? Moyo wako. Huruma za Mungu zinatufanya tusiangamie. Na watu simame. Ungawa lishe. Imba tena, Bwana uliyewaita. Bwana. 67.